My God. Saburi ni nini? Saburi ni uvumilivu, utulivu na uwezo wa kungojea bila kukata tamaa. Maisha yote ya mwanadamu anatakiwa kumwomba Mungu sana kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, ampatie moyo wa saburi ndani yake. Ukiwa na moyo wa saburi, mwanangu, mambo yote hataweza kuwa kama vile ambavyo hutaki. Ukiwa na moyo wa saburi, jua ndani yako una kiwango kikubwa sana cha unyenyekevu, kiwango kikubwa sana cha utulivu, kiwango kikubwa sana cha kusubiri yale mambo makubwa ambayo Mungu anaweza kutenda juu ya maisha yako. Saburi ni uvumilivu, saburi ni utulivu, saburi ni uwezo wa kungojea yale mambo makubwa bila kukata tamaa. Wewe mama, uende unanifuatilia mahali popote, Bwana hajaweza kubariki tumbo lako, mwambie Bwana, nipatie moyo wa saburi. Wewe kijana uko unanifuatilia, Mungu hajakupatia kazi, mwambie Bwana akujalie kupata moyo wa saburi, maana moyo wa saburi umfanye mwanadamu kuvumilia. Moyo wa saburi umfanye mwanadamu kuwa mtulivu. Moyo wa saburi umfanye mwanadamu kuendelea kusubiria bila kuchoka ahadi za Mungu.
Amina.
Sijui kama ushawahi kufikiria na ukatafakari kama ndani yako kuna moyo wa saburi. Moyo wa saburi utakupa kushinda zaidi ya kushinda. Moyo wa saburi utakupa kung'ang'ana mahali ambako watu wameshindwa kung'ang'ana. Moyo wa saburi utakupatia uwezo uliokuwa mkubwa katika kuyatimiza yale mambo unatamani kuyatimiza. Haleluya.
Amina.
So kwenye maombi yako usiombe tu Mungu akupatie kazi, usiombe tu Mungu akupatie kazi, usiombe Mungu akupatie huduma, usiombe Mungu akupatie labda ndoa, usiombe tu Mungu akupatie maisha mazuri, lakini muombe Mungu akupatie moyo wa uvumilivu na utulivu ndani yako.